Katika kutekeleza sera ya matibabu bure kwa wazee katika mkoa wa Ruvuma, asilimia 45 ya wazee wanaopatikana hapa wamepatiwa vitambulisho vya matibabu. Haya yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Elias Thomas wakati wa hafla fupi ya uzinduzi wa baraza la wazee mkoani hapa.
Ambapo jumla ya wazee 43,312 wamepatiwa vitambulisho ndani ya mkoa sawa na asilimia 45, na wazee 5,384 wananufaika na huduma za bima ya afya. Katika kuhakikisha hili linakamilika, nimeambiwa kuwa shughuli za kuwatengenezea vitambulisho bado linaendelea. Hivyo natoa rai kwa halmashauri zote ifikapo Juni 2023 zoezi hili liwe limekamilika kwa asilimia 100. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wazee la Mkoa, eneo lingine muhimu tulilolifanyia kazi ni kuhakikisha uwepo wa chumba maalum cha matibabu kwa wazee katika hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali za wilaya na vituo vya afya vyenye madaktari maalum. Hili ni jambo ambalo limewafanya wazee wengi kufurahia huduma, kwani mara wanapofika wanakuwa na chumba chao maalum na kuwachukua muda mfupi kupata huduma. Na pale ambapo hakuna dirisha hilo, limebandikwa karatasi lenye ujumbe wa kuwataka wazee watibiwe kwanza.
Aidha, Kanali Thomas ameyataka mabaraza wazee mkoani Ruvuma kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazowaongoza ili waweze kuwasaidia wazee na mkoa kwa ujumla.
Ndugu wajumbe wa Baraza la Wazee wa Mkoa, ninapenda itambulike kuwa mabaraza ya wazee ni huru, si ya kiitikadi, kidini au kabila, au kila mtu mwenye umri wa miaka 60. Naomba nirudie, ninapenda itambulike kuwa mabaraza ya wazee ni huru, sio ya kiitikadi, kidini au ukabila, na kila mtu mwenye umri wa miaka 60 na kuendelea anayo haki ya kuwa mjumbe wa baraza la wazee. Niwatakie utendaji mwema na ninaahidi kushirikiana na viongozi wote kwa lengo la kuboresha huduma kwa wazee wetu ndani ya mkoa wetu.
Na tuna imani kwamba kama ulivyotuahidi kwamba utatuongoza zaidi, na sisi tupo tayari kushirikiana nawe na serikali yote ya mkoa ili kuweza kupeana ushauri namna gani mkoa wetu wa Ruvuma unaweza ukasonga mbele.
Yale ambayo sisi wazee kwenye Chama cha Mapinduzi tunatoa ushauri kwa chama chetu, na chama chetu ndio kinachotoa sera, kinachotoa ilani. Basi katika utekelezaji tutamuunga mkono mkuu wa mkoa kupitia viongozi wetu wa chama katika ngazi ya mkoa, kwamba aweze kupata sapoti kamili kabisa, aweze kusimamia sera zetu zote maeneo yote, yani kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye madini na kwenye mambo mengine. Lakini pia tumpe moyo katika kusimamia masuala mazima ya utekelezaji katika idara mbalimbali.
Kutoka Ruvuma, mimi ni Rahadi Ignas.